Na wakazi wa kaunti ya Meru wamelalamikia ongezeko la wizi wa mabavu ambao unalenga waendesha bodaboda na biashara eneo hilo, huku wakilaumu maafisa wa DCI vituo vya maeneo bunge kaunti hiyo kwa kutowajibika. Akizungumza alipoongoza mkutano wa kujadili amani na usalama eneo hilo, kamishna wa kaunti ya Meru Jacob Ouma ameahidi hatua kali kuchukuliwa dhidi ya maafisa wa usalama ambao wanazembea katika majukumu yao na wale watakaopatikana wakishirikiana na wahalifu. Aidha, hali hiyo imetajwa kuwa mbaya zaidi huku visa vya hivi majuzi vikihusisha kuibwa kwa bunduki 4 za maafisa wa polisi zinazohofiwa kutumika na wahalifu kuhangaisha wakaazi. Wakazi wameitaka ama wamezitaka asasi za usalama kuwachukulia hatua kali watakapopatikana kuhusika kwenye visa hivi vya uhalifu.
Tumeenda tumekuja na evidence ya simu mwenye alibua bodaboda simu yake na huyo mwenye ni criminal. Kukuja naye tukampeleka pale kwa DCI. Tukaenda akafanyiwa uchunguzi, tukaambiwa sijui nini itafuatwa. Baadaye huyo jamaa akatoka akaanza kutucheka. Sasa nauliza, tunafanya kazi ama tunajoiana?
Patrol zitafanywa maeneo ile kuka na kuingia huko chini kote. Mheshimiwa, huu ni msimu sasa ya ile maharagwe, mahindi, mchakula mnapanda na kunakuwa na nini. Nitahakikisha nilikuwa na OCGSU na ako hapa, OCGSU ako hapa na alisema hiyo kazi inafanyika. Msaidiane kuhakikisha kwamba huko ndani watu na kina mama huwa ninatembea huko naona wanalima maharagwe mzuri sana, wanalima mashamba yao, au ni wananchi wetu wachungwe. Sitaki kusikia ati mtu amebakwa, sitaki kusikia sijui mtu amefanywa namna gani. Wacha tuchunge watu wetu kule, kwa sababu hiyo ndio kazi yetu.
Anaenda kwa ofisi, ajui ni nani yako kwa ofisi. Kama mama, kama new chief akikuta chief, that is a public utility. Public utility ni ofisi ya serikali, ile mtu anaenda kufanya nini? Kuhudumiwa. Anaweza kuwa ajui sana, kama ajui ni jukumu la officer kumwambia hili jambo linaenda hivi na hivi, lakini kusema ondoka kwa ofisi yangu, hakuna mtu hapa ako na ofisi. Na nataka mjue hawana ofisi. Ofisi ile wako ni ya serikali. Hakuna ofisa anaingia na serikali na ofisi, anaingia pale anakuta nini? Ofisi.
Na walimu wa shule za sekondari.